Na sio kwa majivuno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma hiyo ya pili yake, kushika tumemaliza. Ya pili yake
Na Baba yangu atampenda.
basi hapo hapo. Umeona? Sio kwa sababu nasema nimeokoka. Kila mtu sasa hivi ameokoka. Kila mtu anasema ameokoka. Hata tukienda kushuhudia, kila mtu anakuambia mimi nimeshaokoka, lakini niko kwenye dini yangu. Na wewe huwezi kumhukumu kama hujaokoka, huwezi kuanza kumhoji maswali mengi ya kumwekea yeye shauku kwamba si amekiri yeye kwamba ameokoka, basi namwachia Mungu. Lakini sio kwa sura hiyo ndiyo Baba anatupenda, hapana. Kwa sababu ni wengi waliokiri na wanaokiri hivyo, lakini hawapendwi na Baba. Kwa sababu ili Baba aweze kunipenda, lazima cha kwanza turudi kwenye ile ya mwanzo kwamba nishikamane na Yesu Kristo, nimshike Yesu. Na sikiliza nikueleze, huwezi kumshika Yesu katika hali ya udunia. Hakuna kitu kama hicho. Ili umshike na yeye akubali kushikwa na wewe. Sio kwamba unaenda kumshika tu. Hapana. Wewe huwezi kukuta mtu amesimama pale kisha ukaenda kumshika, kuuliza unanishikia nini? Hakujui. Kwa sababu kuna kitu kitakachokuwa kimesababisha mpaka yeye akakujua. Amina. Kwa hiyo anapokuwa amekujua, ile sura yake imeumbika ndani yako. Kwa hiyo unapokwenda kumshika, akikutazama anaiona sura yake ndani yako. Baba yake wa mbinguni ndipo pale anatupenda. Kumbukeni kitu kimoja kanisa. Tuko hapa duniani kwa sababu Mungu alituleta hapa duniani kwa kusudi. Tunajifunza kuhusu kusudi la kuumbwa kwangu mimi kama mtu. Niko hapa duniani kwa sababu Mungu alinileta hapa duniani kwa kusudi. Na ili yeye aweze kupendezwa na mimi, ndio maana ya kunipenda. Ina maana lazima niwe nimekaa katika lile kusudi. Tutayatazama machache hapo baadaye. Lazima niwe nimekaa ndani ya lile kusudi. Kwa hiyo ninaposhika na kushikamana na Yesu, ina maana naanza kutembea katika yale mapenzi yake. Ina maana ndipo Baba sasa naanza kuonekana. Naanza kuonekana katika ulimwengu wa roho wa Mungu wangu, kwamba anaanza kutambua kwamba mimi nipo. Sijui kama kuna mtu anaelewa anasema nini hapa. Mungu alipoumba, alipotufinyanga, alipotufanya kwa udongo, alafu tukaharibiwa na shetani, tulifutika. Sio kufutika kwa maana tulifunikwa. Mungu alikuwa hatuoni, tulikuwa hatuonekani mbele zake kwa ile sura aliyetaka kutuona kwayo, kwa ile sura aliyotaka kukaa na sisi. Na sasa hivi ninapofika mahali anakuwa hanioni, kwa sababu kuna sura anataka aione kwangu, kuna jinsi anataka anione. Sasa vile vitu visipoonekana kwangu, vile ndio vinafanya yeye ananifikia na macho yake. Amina. Ndio maana Biblia inasema, nafikiri kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, nafikiri sura 16 ama 17 mstari wa 9, kwamba macho ya Mungu yanazunguka zunguka. Unaona huku na huko duniani kote, yakimtafuta mwenye haki. Unaona, yakimtafuta mtu aliye na haki mbele zake, ili yeye ajionyeshe kuwa mwenye nguvu kwake. Sasa ina maana kwamba macho hayo yanazunguka yakitafuta, kwa sababu kuna watu wanapitwa hawaonekani, mpaka macho yake yanapokwenda kumfikia yule ambaye anayemuona, huyu anaiona haki yake ndani ya mtu huyo. Kwa hiyo anapoiona ile haki ndani ya mtu huyo, ndiposa anaanza kujiachilia kwake, anaanza kujifunua kwake, anaanza kuachilia uweza wake kwake. Na ndiposa Biblia inasema kwamba kujionyesha kwake yeye ni mwenye nguvu, kwamba nguvu zake Mungu zinaachiliwa. Mambo ya Nyakati wa Pili Sura ya 16 mstari wa 9. Mungu anajiachilia kwetu kudhihirisha na kuthibitisha nguvu zake kwetu. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona anajionyesha mwenye nguvu kwa hao walio katika ukamilifu wa moyo. Sasa ukamilifu wa moyo, ukiona umemshika Yesu na hajakuangalia kwamba wewe ni nani, basi moyo wako umeingia katika ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unapoingia katika ukamilifu, ndipo pale mahali ambapo Baba sasa jicho lake linaweza likakutazama. Kwa sababu kumbuka, katika kuumbwa kwetu mwanadamu alikuwa amepewa nafasi ya kukaa karibu na Yesu na Mungu. Na tulipoipoteza hiyo nafasi, ndio Kristo Yesu amekuja amekaa katika ile nafasi na sisi tukawa katika nafasi ya kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hatuna uwezo wa kumfikia Mungu Baba ila kwa njia ya Kristo Yesu, kwa njia ya wokovu. Kwa maana yake ni kwamba ili Mungu Baba aweze kuniona na kuweza kunipenda, lazima kwanza Kristo Yesu ahusike hapo. Haleluya. Lazima Kristo Yesu afanye nini? Ahusike hapo. Malizia hilo lingine anayesoma 14:23 Yohana.
Nasema, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amina. Umeona? Sasa Kristo Yesu, Mungu Baba na Roho Mtakatifu wanapashwa kuishi ndani yetu sisi tuliookoka. Na lazima hayo mawili ya kwanza yatendeke ndipo wao waweze kuja kukaa katika ukamilifu. Sikiliza, tumeachiwa Roho Mtakatifu hapa duniani, lakini kuna watu wengi ambao wamemtoa nje akae ndani yao, wamemkataa. Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14 ya kwamba hao wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Wanaokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa wakati mimi ninajiongoza mwenyewe, ina maana kwamba ili Roho Mtakatifu aweze kuniongoza lazima awe ndani yangu. Yeye ni dereva. Uliona wapi gari linaendeshwa na dereva aliye nje ya gari? Anatakiwa awe ndani. Kwa hiyo ili aweze kuniongoza lazima awe ndani yangu. Na inapofika mahali mimi ni kanisa, mimi nimeokoka, alafu nayaendesha maisha yangu ninavyotaka, ina maana Roho wa Mungu hayuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mimi nasema. Anasema wanaoongozwa. Na ni mara ngapi maisha yetu tunayaendesha kama tunavyotaka? Sasa nimesema hivi, ili Baba anipende lazima Yesu ahusike. Yaani kushikamana kwangu na Yesu ndio kunafungua anga langu la rohoni, macho ya Mungu yananiona yanapokimbia kimbia huku na huku. Na ili Utatu Mtakatifu uweze kuingia ndani yangu na kukaa, lazima Roho Mtakatifu ahusike. Lazima Roho Mtakatifu ahusike. Yeye anaposimama katika nafasi yake ya kuniendesha katika ile safari na njia zinazonipasha ama stahili, ndizo ambazo zinafungua mlango katika njia hiyo. Wewe kama njia ya haki inaenda hivi na wewe unaenda katika njia ya namna hii, nisikilize. Baba na Mwana, ina maana Mungu Baba na Bwana Yesu Wanaingia kukaa ndani yako baada ya Roho Mtakatifu kukuthibitisha kwao. Kwa maana kwamba yeye kama driver wa basi hilo ambalo ni wewe, anapokupeleka na wewe hupigi kelele, tutaiona huko mbele. Anakupeleka, Baba na Mwana wamesimama hapa, akifika hapo atasimamisha basi hilo, nao wataingia ndani yako, nao watafanya makao ndani yako. Mtasafiri pamoja mkiwa na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu akiwa driver. Haleluya! Anakupeleka wapi? Anakuendesha katika safari yako ya mbinguni, safari yako ya kuishi mwisho ulio mwema katika maisha yako ya hapa duniani. Hatufluku kuingia mbinguni, labda upate neema hiyo kama yule mwizi, lakini maandalio ya maisha yetu ya umilele tunayafanya hapa katika kuishi kwetu. Na tunapozungumzia kusudi la kuumbwa kwetu, tunazungumzia maisha yetu tunayoishi. Hakuna kusudi nje ya maisha. Hakuna kusudi la Mungu ndani yangu nje ya maisha ninayoyaishi. Hakuna. Hakuna kusudi la Mungu nje ya maisha yangu ninayoishi. Kusudi la Mungu limeambatana sambamba na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kusudi la Mungu linahusu maisha yangu. Kwa maana hiyo sasa, katika safari yangu ninayokwenda, niliyekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, atanipitisha katika njia salama, Baba na Mwana wakifurahi ndani yangu. Kwa jinsi gani? Wakiwa wamekaa katika basi lile, kwenye kiti chao ambacho ndio moyo wangu. Ina maana katika safari yangu ya safari ya kuelekea katika mwisho wangu wa kuishi hapa duniani, zile hatua nitakazokuwa ninapita nazo zitakuwa zinamfurahisha Baba. Nisikilize vizuri, zitakuwa zinamfurahisha Baba yangu, zinamfurahisha Bwana Yesu. Na kuna vitu ambavyo nilikuwa na struggle kuvifanya, kuvipata, kuviweza katika maisha yangu wakati nikijiongoza mwenyewe, yanakuwa yamepata driver wa kuyaendesha. Haleluya. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba yako magumu ambayo tunayapitia katika maisha yetu ambayo hatukupaswa kuyapitia. Kwa sababu gani? Tunayapitia kwa sababu yale maeneo ambayo tunapita sio maeneo ambayo Roho wa Mungu alitaka kutupeleka. Kwamba tunakuwa tumetoka nje. Sizungumzia habari ya majaribu, sizungumzia habari ya mapito, nazungumza habari ya kuiacha njia. Sababu tunajifunza habari ya msingi. Kumbuka tuko kwenye kipengele cha msingi. Kuna wakati ambapo unafika mahali unaona kwamba kama njia haipo, sio shughuli yangu mimi kuitafuta njia, ni shughuli ya driver. Ulishakaa kwenye basi, wewe unasafiri kwenda Moshi ama kwenda Mbeya, mkafika njiani mkakuta roadblock ama mkakuta ajali. Kuna mtu alitokaga huko kwenye siti nyuma akaja kuanza kuchukua usukani na kuendesha lile basi kutafuta njia? Hapana. Hiyo ni kazi ya anayeendesha basi lile. Kwa hiyo wakati yeye anatafuta njia iliyo sahihi ili driver amepewa muda wa kuanza safari katika maisha yako na muda wa kuimaliza safari yako katika maisha yako. Anayo ratiba hiyo Roho Mtakatifu. Na hatuchezi hapa duniani. Mimi nashangaa watu wanafanya mzaha hapa duniani. Ratiba hiyo yuko nayo. Kwa hiyo yule dereva wa basi la kwenda Mbeya, ili aweze kufika kwa wakati unaotakiwa, lazima atafute ni namna gani atakavyoweza kuhakikisha kwamba tumeondoka mahali pale na tukaenda. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba aina yoyote ya magumu, aina yoyote ya mateso, aina yoyote ya adha, dhiki, shida na mambo mengineyo yanayohusu hapa duniani yatakaponikabili kwa wakati huo ama kwa wakati fulani, sio jukumu langu, ni jukumu la Roho Mtakatifu kuhakikisha navuka mahali pale salama.
Au ukitoka ili uweze kutafuta njia mwenyewe, lazima utoke ndani ya basi. Lazima utoke. Na watu wengi ndio tunafanya hivi. Nilikuwa najaribu kukupa kile kipengele nilichosema kwamba ili waweze kukaa ndani yako, Roho Mtakatifu lazima ahusike. Na Roho Mtakatifu kuhusika, lazima yeye ndio awe mwendeshaji wa maisha yako. Kinyume na hapo ni hapana. Hata kama utasema haleluya 1000 na utasema nimeokoka 1000 kwa siku, bado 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 tutaweza kuwaona Mungu Baba katika utatu wake wakiwa wanadhihirika katika maisha yetu bila struggle, pale mahali ambapo tutamruhusu Roho Mtakatifu aweze kuwa kiongozi mwema katika safari yangu. Tukizungumza habari ya kiongozi, tunamaanisha kwamba atakuwa mwalimu, atakuwa msaidizi, atakuwa mshauri, atakuwa faraja. Pale mahali ambapo ni pagumu kibinadamu, pale mahali ambapo tunasemaga hapawezekani, yeye atafanyika faraja wakati huu. Utashangaa, badili ya moyo kughafilishwa na kipindi ama majira hayo, yeye anasimama kama faraja. Ni magumu kweli utayaona, lakini jukumu lake ni kuhakikisha anafanyika kuwa faraja na kukutia moyo na kukusimamisha, kukuimarisha, kukuhakikishia usalama wako wa kuvuka mahali hapo. Asiponihakikishia usalama kuvuka mahali hapo, moyo wangu hughafilishwa na tatizo, moyo wangu hughafilishwa na mazingira, moyo wangu hughafilishwa na hali ya wakati huu. Na watu wengi wanafika mahali hata pa kuacha wokovu kwa sababu hapo panakuwa na shida. Hapo ndio wakati ambapo utaweza kumwona Mungu anaingilia kati. Kwa sababu yuko ndani ya basi. Kwani yeye anataka aangamie? Mimi nikuulize swali. Hili ni rahisi sana. Mungu Baba, Yesu Kristo wako ndani yangu. Roho Mtakatifu yeye anatuendesha. Alafu shetani amejiinua hapo, pepo amekuja, amezuia barabarani. Haupiti. Hivi kweli Mungu atakubali achukuliwe mateka na shetani? Inawezekana? Aha. Ndivyo inavyokwenda. Kwa sababu hakubali na yuko ndani yangu, ina maana mimi nitavuka salama. Kwa sababu ili yeye asichukuliwe mateka, ina maana mimi sitachukuliwa mateka. Maana yake yeye yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko ndani yangu. Na kama yuko ndani yangu, sitachukuliwa mateka. Lakini hayo inanipasha niyatambue na kuyafahamu, ili kuyaruhusu yaweze kutenda kazi ndani yangu, na kuyatambua na kufahamu na kusimama katika msingi huo ambao ulijengwa tangu mwanzo ulio madhubuti. Msingi huo ulijengwa ukiwa madhubuti kwa sababu Mungu alijua kwamba atakaa ndani yake, na hawezi kujenga nyumba ambayo anajua itaanguka kesho. Kwa maana yake ni kwamba aliujenga wokovu kwamba ni imara na umebeba umilele kama nilivyosema, akijua yeye atakuwa ndani ya huo wokovu, kwa maana ndani yangu mimi niliyopokea wokovu, na kwa sababu atakuwa ndani yangu mimi niliyopokea wokovu, ina maana kwamba yeye kule ndani ananiaminisha mimi, yani yeye kukaa ndani yangu, kwa andiko hilo tu ameniaminisha mimi kwamba niko salama. Kwamba nini? Niko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama naeleweka. Kanisa mnanielewa? Nimeambiwa kuna kipindi cha maswali na majibu, na mimi nitakuwa na maswali yangu. Kwa hiyo nisikilize vizuri sana. Na mimi nitakuuliza katika haya tuliyojifunza. Kwa hiyo usisinzie na wala usilale. Na utege masikio yako. Maana shetani yuko kazini. Anapojua kwamba unakutana na neno la kukutoa mahali, anaweza akakuletea akakusafirisha akakupeleka huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa. Kwa hiyo inabidi nafikiri tutaishia kwenye huu msingi, alafu tutakuja kuingia katika sehemu inayofuata. Kwa hiyo tumeangalia sehemu ya kwanza ya msingi, tumeona ni jinsi gani ambavyo msingi uliojengwa wokovu ni imara na madhubuti, kwa sababu Mungu alipiga mahesabu yake kwanza, hakukurupuka, na sisi hatupaswi kukurupuka. Lazima tufahamu kabisa kwamba tumekaa ndani ya msingi ama tumejengwa katika msingi ambao ni imara sana, msingi ambao una uwezo wa kumbeba Mungu ndani yake. Hivi mimi mwanadamu na wasiwasi gani katika msingi huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na usisahau andiko ambalo tumelisoma la Yohana 14 mstari wa 23 kwamba ushike neno lake Kristo, kwa maana huo ndio udhihirisho na uthibitisho wa wewe kumpenda. Tukisema tumeokoka, yani mimi nikikiri tu nimeokoka, ina maana nathibitisha kwamba nampenda Yesu. Lakini udhihirisho wa uthibitisho wa mimi kumpenda Yesu utaambatana na maisha yangu mimi. Amina. Kwa maana hiyo ni kwamba nisibaki nikiwa nataja hewa nataja hewa, kwamba kuna maisha, mambo ambayo lazima yabadilike katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hayo maana yake ni kwamba tunakuwa tumeianza safari ya kusudi la Mungu katika maisha yetu, safari ya kuitambua ama kuijua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kuna watu wengi huwa wanajaribu kuapply, yani kwa jinsi walivyo, kwa jinsi wanavyoishi, wanajaribu kulichukua kusudi la Mungu na kuliingiza katika aina ya maisha wanaoishi na kufikiri kwamba linaweza likatenda kazi. Hakuna kitu kama hicho, haiwezekani. Ina maana sisi twapaswa kutoka hapo kubadilika ili kuweza kuliendea lile kusudi ambalo Bwana ametuita kwalo. Mungu awabariki. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya sehemu ya kwanza hii ambayo Bwana umesema nasi. Tunajiweka wakfu mikononi mwako tena kwa ajili ya muda huu ambao tunakwenda kupumzika, tukijitiisha chini ya uweza wako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo. Naomba yale ambayo umesema nasi akakae ndani yetu kwa utukufu wako tukayatende kazi, ili Bwana ukajitukuze katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki.